Licha ya kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids kusifu usajili uliofanyika, bado anasema anahitaji mshambuliaji mmoja mwenye uwezo wa kufanya maamuzi binafsi mbele ya lango pinzani. Akizungumza hivi karibuni, alisema msimu unaokuja watahitajika kufanya vyema kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na kuwapatia wapinzani wao Yanga, hivyo wanahitaji mshambuliaji wa maamuzi binafsi yenye faida kwa timu. Kwa mjibu wa Fadlu Davids, aliweza kudai kwamba unakumbuka baadhi ya mechi ngumu msimu uliopita tulikuwa tunakosa mchezaji mkubwa ambaye anaweza kukupa kitu, anaweza kuamua mchezo mkubwa. Mfano mechi kama ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane ya Morocco, dhidi ya Yanga, tulikuwa tunakosa mchezaji kama huyo, alisema Fadlu. Fadlu ameonekana kusisitiza kupata mshambuliaji huyo ambaye anaweza kuibeba Simba Sport Club mgongoni kwake mambo yanapokuwa magumu uwanjani, akiomba uongozi kuchukua hatua kabla dirisha la usajili halijafungwa, ambapo mara kadhaa Fadlu Davids amekuwa akinukuliwa kwa kudai kwamba naogopa sababu sina mchezaji mwenye maamuzi binafsi. Yani kuna mchezaji ambaye ana miss pale kwenye klabu ya Simba ambaye atakuwa anafanya maamuzi binafsi, yani atakuwa anafanya maamuzi, yani ataamua ni muda gani mechi iishe, yani pale inapokuwa imeshindikana zaidi, basi yeye anaweza kuamua hiyo mechi. Fadlu Davids anataka mshambuliaji ambaye mechi ikiwa ngumu sana, basi yeye aweze kushambulia na hatimaye kuifanikishia timu hiyo kupata matokeo mazuri. Hivi anakuwa si viongozi waweze kumtafutia mchezaji huyo ambaye atakuwa anafanya maamuzi binafsi, sio wachezaji ambao muda, yani mbinu A ikikwama basi hana mbinu nyingine. Fadlu Davids ameweza kusifia usajili aliofanya, lakini bado anaonekana na kigugumizi cha kupata mshambuliaji ambaye atakuwa na maamuzi yake binafsi kama ilivyo kwa wachezaji wengine ambao wao mechi ikiwa ngumu basi wanafanya maamuzi ambayo yanaweza kuipa timu hiyo ushindi na kuweza kuibeba timu mgongoni. Hivyo kwa Simba mchezaji kama huyo mpaka sasa bado hajapatikana. Ni mchezaji ambaye kocha wa Simba Fadlu Davids anamlilia viongozi wake waweze kumletea ili aweze kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa na hasa anapokutana na klabu ya Yanga na klabu bingwa barani Afrika.